Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu ameiomba Mahakama ya Rufani ya Tanzania kuharakisha usikilizwaji wa shauri la mapitio ya jinai lililofunguliwa dhidi yake na Jamhuri, akisema kuchelewa kunaweza kuathiri haki na afya yake. Shauri hilo lililofunguliwa Februari 24 mwaka 2026 linatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya uhaini inayomkabili Lissu, ambapo upande wa Jamhuri ulizuia kuwasilisha ushahidi mpya wa shahidi wake. Kutokana na uamuzi huo, Jamhuri ilikata rufaa kuomba mapitio, lakini Lissu amewasilisha majibu ya maandishi, hati ya dharura, akipinga ombi hilo na kuomba kesi hiyo isikilizwe haraka. Lissu amesema sababu kuu ni hali yake ya afya inayodaiwa kuzorota akiwa gerezani pamoja na haki ya kupata usikilizwaji wa haraka wa kesi kwa mujibu wa misingi ya haki za binadamu na utawala wa sheria. Je, una maoni gani mtazamaji wa Baharia TV kuhusiana na hii taarifa? Nitakuja kupitia maoni yako ambayo utakuwa umetuandikia hapa chini. Jina langu mimi ni Friday Mwangomare na hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.